Jana kuna makosa ilifanyika, na mimi mwenyewe wakati nilisikia ya kwamba ndege ya Prime Minister wetu wa zamani imelengwa kule kwa Mzee Kibor, nilichukua nafasi yangu nikapigia Junet Mohamed, nikapigia Raila Odinga na nikapigia Babu Owino. Kando na sisi kushindana kisiasa, kando na sisi kushindana kisiasa, mimi naamini kwa amani. Hawa vijana wenye walifanya hiyo kitendo, kwanza sisi tukiwa jamii ya Kalenjin huwa hatufiki hiyo kiwango. Nataka niseme hapa ya kwamba ni makosa ilifanyika, tunaomba msamaha mzee wetu Raila Odinga na wote wenye walikuwa pale, kwa sababu hatutaki kuwa wajinga ya kufuata tabia ya nyumba ingine ama tabia ya kwingine. Nataka niseme hapa ya kwamba makosa ilipatikana, tusamehe, tuta take that responsibility. Tunajua kuna vijana hata wameshikwa, na hiyo ndio barabara. Hatutaki malumbano, hatutaki mtu yeyote mwenye akifikiria kushindwa ama akifikiria na akili kidogo anafanya mambo yenye inatupatia hasara. Mimi nataka niseme ya kwamba hakuna mtu yeyote atahama ama atafikiria kuhama ama atafikiria kuna kitu yote inafanyika. Mambo yenye ilifanyika jana ni ya watu wachache, akili kidogo na watu wenye wafikirii vizuri. Mimi nataka nishukuru niseme sisi tukiwa viongozi wa hapa tumeomba msamaha bila msamaha. Hiyo ilikuwa makosa, mtusamee na tutarekebisha. Tukiwa kule Kisumu tumeliwa na wahalifu wengine kama wale, na nataka niambie Wakenya, kila mtu ako na uhuru ya kufanya siasa pembe zote za Kenya. Na nataka niambie Raila Odinga, rudi Eldoret, fanya mkutano, na hata ukitaka mimi nitakupangia watu na tukupigie makofi na useme sera zako. Tunaomba msamaha.